Mbele ya kamera yako niko na Bill Nenga, BILLNASS, mambo vipi?
Poa kabisa, nakwaje?
Shwari mzima mzee.
Fresh kabisa.
Eh bwana, kwanza hongera, ngoma kali, video kali sana.
Nashukuru.
Tukianzia kwenye Bugana, watu wengi walikuwa wanajiuliza sana neno Bugana ni neno la nchi gani au kwa nini uliamua kulitumia neno Bugana?
Bugana neno la mtaani na la Kiswahili. Mtaani tunatumia sana bugana kama hela. Kwamba bwana jamaa ananiletea bugana langu na mdai bugana langu, hiyo inatokeaga sana. Kwa hiyo bugana ni neno ambalo lipo mtaani, hasa hasa Kinondoni ambapo mimi natokea na nilipokulia na ambapo naishi mpaka kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo watu tunatumiaga bwana bugana vipi? Ah, unazingua bugana langu. Kwa hiyo bugana inamaanisha hela. Na ule wimbo ni mapenzi, lakini mapenzi ambayo anazungumzia hela. Binti anasema kwamba ukiweza nichune baba pale ambapo mimi nina bugana, umeelewa? Na mimi nasema leo bugana imerudi kwao, yani mapenzi ya namna hiyo.
BILLNASS umekuwa na misemo mingi, mingi sana, tagi ubavu imeenda sasa hivi Bugana. Hii misemo unaipata wapi mzee?
Misemo naipata mtaani. Sasa mimi bado naishi mtaani, bado naishi na wanangu chini ya $1. Hao ndo wananisaidia mimi kupata hizo idea na misemo mbalimbali. Yaani bila kukaa mtaani, bila kuwa na bond ile ya mtaa, mtaani ndo kuna kila kitu. Wauni kila siku wanabuni vitu vipya. Mimi pia kama binadamu huwa nabuni vitu vipya, lakini mimi siwezi kubuni tu nikaona kama kitu ni noma kama sijasikiliza watu wengine au sijaongea na watu wengine. Kwa hiyo hizo lugha zipo, tunazungumza sisi kwa sisi na kila mtu anaweza kubuni neno lake au kwa namna yake.
Watu walikuwa wanazungumza mengi sana kuhusiana na BILLNASS na Nandy. Tumeona sasa hivi mmetoa ngoma yenu na imekuwa ina chemistry kubwa. Watu wakasema Nandy wenda amerudiana na BILLNASS, walikuwa na maswali mengi sana. Hebu naomba utusanue leo, mahusiano yako na Nandy yamerudiana au ilikuwa ni project?
Ilikuwa ni kwa ajili ya kazi na mimi na yeye tunaheshimiana, urafiki wetu bado upo, bado tunasapotiana. Tulikuwa tunasapotiana kwenye kazi na tutaendelea kusapotiana kwa sababu kazi bado zipo. Yeah.
Sawa sawa. Jana nilikuwa kwenye party ya auntie ya Aileen Sole, ya Aileen pale maeneo ya Posta, nilifanya interview na Juma Lokole. Juma Lokole nilimuuliza swali kama hilo baina ya mahusiano ya Nandy na BILLNASS, yeye anayaonaje au anayachukuliaje? Alisema kwamba Nandy na BILLNASS hawaendani kwa sababu BILLNASS bado ana mambo ya kitoto. Wewe kwa kauli ya Juma Lokole, wewe unaichukuliaje labda?
Siwezi kujibu kauli ya kila mtu, siwezi kujibu fikra za kila mtu, siwezi kujibu mtazamo wa mtu mwingine juu ya mtazamo wangu. Kwa hiyo huyo ambao unamzungumzia pia jamii ina mtazamo au kuna watu na mtazamo juu ya yeye vile alivyo. Kwa naye akitoa mtazamo kwenye kitu changu, sio lazima mimi ni comment. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vipo tu kwenye maisha.
Tuna interview.
Dakika moja.
Tuna interview.
My interview. Now it's okay. Ngoja basi mara moja. Last time.
No, anafanya interview. BILLNASS tumalizie hapo, tumalizie.
Kwa kama mtu ananiona mimi na mambo ya kitoto, sawa, na it's okay, yani wala sio kitu ambacho kinaweza kupunguza kitu, sababu wakati mwingine sio lazima kumjibu mjinga, sio lazima kumjibu mpumbavu. Yeah.
Yeye anasema kwamba ukimwangalia BILLNASS ni mziki tu anaofanya, hana shughuli nyingine yoyote anayofanya. Nandy ana vitu vingi ambavyo anavifanya na kuinvest. Kwa hiyo ndo kitu ambacho yeye anamaanisha kwamba wewe huwezi kumtunza Nandy.
Sawa, kama yeye anaona hivyo, anafahamu hivyo, mimi siwezi kutoa kauli juu ya hivyo. Umeelewa? Hiyo hayo ni maono yake. Umeelewa? Sidhani kama yeye anaweza kawa anamfahamu Nandy kuliko mimi ninavyomfahamu. Mimi na Nandy tupo kwenye mahusiano, lakini namfahamu zaidi kuliko labda hata yeye au mtu mwingine. Na Nandy anaweza kawa ananifahamu mimi zaidi kuliko yeye. Kwa labda yeye kuna namna pia ananifahamu zaidi kuliko watu wengine. Huyo mtu ambaye umemzungumzia ambao ana comment. Kwa hiyo siwezi kuyapinga yale ambayo anaona juu yangu. Yeah.
BILLNASS, tunaona kila siku unaendelea kukua kwenye mziki wako. Hebu tupe siri ya mafanikio, kwa sababu tunaona toka umeanza siku ya kwanza na nyimbo yako ya kwanza mpaka leo hii Bugana umekuwa mkubwa kila siku. Nini unakiona kwenye mziki wako baada ya miaka 5?
Ni kukaza, kuwa na discipline, kufanya kazi nzuri, ubunifu, kujituma, kushirikiana na watu, kumtanguliza Mungu mbele kwanza. Yaani Mungu ni kila kitu mzee, asikwambie mtu. Tuko hapa, kuna vitu kibao vinafanyika, lakini Mungu wetu ndo ametufanya sisi leo tunapumua, mimi naye tunazungumza, anaendelea kutubariki. Channel yenu napata watu, mimi nafanya kazi zangu, ni Mungu pekee ndo anaweza kufanya lolote katika hii dunia. Yeah.
Sawa sawa. BILLNASS, mimi naomba uwaache Watanzania kwa neno moja juu ya kazi zako ambazo unaendelea kuzifanya na bado zinaendelea kuja. Uage Watanzania kupitia online TV.
Nawapenda sana na nawashukuru kwenye kazi ambazo wamekuwa wakinisupport. Kikubwa tuendelee kusapotiana. Support muziki mzuri wa BILLNASS, support muziki mzuri wa msanii yoyote wa Tanzania, support game ya Bongo Flava inapofika mbali na sisi tunafika mbali, tunatengeneza hela, tunakuza pato la taifa, tasnia inakuwa, tunatengeneza kizazi kingine, watu wanakuwa inspired. Mambo mengi makubwa na familia nyingi zinapata fursa, ajira zinajitokeza kwenye sanaa. Support sanaa ya nyumbani kwanza. Yeah.
Nashukuru sana.